Habari za wakati huu mtazamaji wa Sauti Digital, karibu katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari nje ya mipaka ya Tanzania kwa siku ya hii leo. Lakini machache kati ya mengi tuliokuandalia ni pamoja na waziri mkuu wa zamani wa Thailand bilionea Thaksin Shinawatra aachiwa huru. Mkutano wa usalama wa Munich unamalizika kwa mjadala mkali kuhusu ukanda wa Gaza. Na kunako michezo, mshambuliaji wa Manchester United Mwingereza Marcus Rashford yuko katika rada za timu ya Paris Saint-Germain. Na mtazamaji wa Sauti Digital, unayo nafasi ya kutoa mchango wako kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kuandika Sauti Digital. Dereva wako kwa siku hii leo, jina langu ni Dennis Samora. Na sasa tuanze kumulika yale tuliokuandalia kwa siku hii leo, tukianzia nchini Thailand. Waziri mkuu wa zamani wa Thailand Thaksin Shinawatra mwenye umri wa miaka 74 aliyepatikana na hatia amewasili katika jumba lake la kifahari katika mji wa Bangkok baada ya kuachiwa huru na mahakama kwa msamaha. Kiongozi huyo alikuwa akitumikia kifungo kwa makosa ya rushwa, huku waziri wa sheria wa taifa hilo Tawid Sodsong amesema kuwa waziri mkuu huyo ametimiza vigezo vya kuachiwa kwa msamaha kwa kuwa ana zaidi ya miaka 70 na ana maradhi makubwa, lakini pia ametumikia angalau miezi 6 yake ya kifungo cha mwaka mmoja akiwa jela. Waziri mkuu huyo wa zamani alirudi nchini kwake Agosti mwaka jana mara baada ya kuishi miaka 15 uhamishoni. Alipowasili alipelekwa mahakama kuu na kisha kwenda gerezani na baadaye hospitali ya polisi kabla ya kuachiwa huru. Itakumbukwa kuwa kifungo cha awali cha miaka 8 cha Thaksin kilibadilishwa mara baada ya siku chache tu kurejea kutoka uhamishoni. Sasa ni Munich nchini Ujerumani. Katika siku ya mwisho ya mkutano wa 60 wa usalama wa Munich Jumapili hii, vita katika ukanda wa Gaza inachukua nafasi kubwa ya mjadala katika mkutano huo. Waziri Mkuu wa Palestina Mohammad Shtayyeh ameshiriki katika jopo la majadiliano lililofanyika hii leo juu ya mustakabali wa Israel na Palestina pamoja na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Israel Tzipi Livni na waziri wa mambo ya nje wa Jordan Ayman Al-Safadi. Vita katika ukanda wa Gaza kati ya Israel na kundi la Hamas ambayo imekuwa ikiendelea kwa miezi kadhaa hadi sasa inatajwa kuathiri mkutano huo kwa kiwango kikubwa, huku wazungumzaji wakiwemo kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken waligusia mzozo huo kwa mara nyingine tena katika hotuba zao na waliunga mkono suluhu ya mataifa mawili. Aidha, waziri wa mambo ya nje wa Jordan Ayman Safadi amesema kuwa Israeli haiwezi kuthamini usalama wake bila kuhakikishia usalama wa raia wa watu wa Palestina, na kusisitiza kuwa ukaaji wa kimabavu ndio sababu kuu ya kile kinachoendelea katika ardhi ya Palestina na ukanda wa Gaza. Sasa tukite kambi nchini Nigeria. Raia wa Nigeria wanakabiliwa na moja ya migogoro mibaya zaidi ya kiuchumi katika ukanda wa Afrika Magharibi katika miaka mingi iliyochochewa na kupanda kwa kiwango cha mfumuko wa bei kufuatia sera za fedha ambazo zimepunguza sarafu ya nchi hiyo hadi chini zaidi dhidi ya dola ya Marekani na kuzua hasira na maandamano nchini kote. Takwimu za hivi punde za serikali zilizotolewa mapema siku ya Alhamisi zilionyesha kuwa kiwango cha mfumuko wa bei mwezi Januari kilipanda hadi asilimia 29.9, ambacho ni cha juu zaidi tangu mwaka 1996, hasa kutokana na vyakula na vinywaji visivyo na kileo. Pesa ya Nigeria Naira yenyewe ilishuka zaidi hadi kufikia dola za Kimarekani 1524 siku ya Ijumaa, ikionyesha hasara ya zaidi ya asilimia 230 ya thamani katika mwaka uliopita. Taarifa zinaeleza kuwa hali inazidi kuwa mbaya zaidi, ikimomonyoa mapato na akiba, huku ikiwafanya mamilioni ambao tayari wanatatizika kutokana na mageuzi ya serikali yaliyosababisha kuondolewa kwa ruzuku ya gesi na kusababisha bei ya gesi kupanda mara tatu pamoja na nauli ya usafiri kuwa juu. Aidha, rais wa taifa hilo Bola Tinubu ameagiza kutolewa kwa bidhaa za chakula kama vile nafaka kutoka kwa akiba ya serikali, miongoni mwa njia zingine za kusaidia kupunguza athari za ugumu wa kiuchumi. Na sasa safari ikitua Washington. Rais wa Marekani Joe Biden amemhakikishia rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuwa Marekani Tuma msaada wa kijeshi wa takriban dola bilioni 60. Mchakato wa kutoa msaada huo bado utalazimika kusubiri ainisho kutoka katika bunge la Congress la taifa hilo, licha ya Rais Biden kumhakikishia rais wa Ukraine kuwa na imani msaada huo utapitishwa. Aidha, Marekani imelaumu kujiondoa kwa Ukraine katika vita vya Avdiivka kutokana na ukosefu wa uungaji mkono wa bunge la Congress. Kuchukua Avdiivka, lango la kuelekea mji mkuu wa mkoa wa Donetsk uliotekwa na Urusi Mashariki, ni faida ya kwanza mashuhuri nchini Urusi tangu walipoiteka Bakhmut iliyo karibu mwezi Mei mwaka uliopita. Na sasa tufunge mkusanyiko wa taarifa zetu kwa kuangazia yale yaliyojiri katika soka. Mshambuliaji wa Manchester United Muingereza Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 26 yuko kwenye orodha fupi ya Paris Saint-Germain kuchukua nafasi ya Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 25 ambaye ana nia ya kuondoka katika klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu. Real Madrid wamebakiza jezi nambari 10 kwa Mbappe iwapo atajiunga na timu hiyo msimu huu, huku rais wa klabu hiyo Florentino Perez amewaambia wachezaji wa Real Madrid kuwa Mbappe atajiunga na timu hiyo ya Uhispania mwishoni mwa msimu huu. Tayari Mbappe ameshawaambia waajiri wake kuwa hatasalia katika timu hiyo pindi mkataba wake utakapomalizika mwishoni mwa msimu huu. Aidha, klabu ya AC Milan itazingatia ofa ya zaidi ya euro milioni 100 kwa mshambuliaji wa Ureno Rafael Leao mwenye umri wa miaka 24 ambaye pia amehusishwa na Paris Saint-Germain kama mbadala wa mshambuliaji wao Kylian Mbappe. Katika hatua nyingine, klabu ya Manchester City wanaimani kuwa Real Madrid wakimsajili Kylian Mbappe watakuwa na nafasi nzuri ya kumshawishi mshambuliaji wa Norway Erling Haaland mwenye umri wa miaka 23 kusaini mkataba mpya utakaomweka klabuni hapo hadi mwaka 2029. Na huo ndio mwisho wa mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari nje ya mipaka ya Tanzania kwa siku ya hii leo. Hadi wasaa mwingine, endelea kufuatilia SAUT Digital. Jina langu ni Dennis Samora.